Amen. Acha nikuletee nguzo ya pili. Nguzo ya pili. Nguzo ya pili ni utakatifu. Ukiwa na neno la Mungu, neno la Mungu, ongeza utakatifu. Maana utakatifu unatengeneza maisha ya mtu. Utakatifu ni tabia. Sikiliza, utakatifu ni ile alama ambayo inakutambulisha kutotembea pamoja na dhambi. Mwokozi Yesu atukuzwe. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania 12:14 ana neno hapa, anasema 14, anasemaje?
Anasema tafuteni kwa bidii.
Tafuteni kwa bidii,
Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
ndio, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kristo Yesu asifiwe sana. Nguzo nyingine ya pili ambayo Mkristo ili asimame kwenye maisha ya Kikristo, hakikisha wewe ni mtakatifu. Mtakatifu ni mtu ambaye hatendi dhambi kwa sababu ameogopa kwenda jehanamu. Utakatifu ni tabia ya Mungu. Mungu anapotuokoa anatubadilisha tufanane na yeye. Uhakikisha tabia hiyo inahamia kwenye maisha yako. Kasoro kwa sababu wewe ni mwanadamu, ikitokea kosa ama umejinajisi, kwa sababu sio kawaida yako na sio tabia yako ya dhambi, inakuumiza, inakukera mpaka unalia, unajuta, unatubu. Kwa nini? Sio kawaida yako kuishi kwenye dhambi, lakini imejikuta umeingia mahali pale, unakimbia mapema, unaondoka kwenye dhambi. Kwa nini? Sio kawaida yako. Kwa hiyo unapozungumza utakatifu, cha kwanza utakatifu na kufanya umuone Mungu kwenye maisha yako. Hebu nipungie mkono namna hii. Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Mungu aonekane kwenye maisha yako. Wakristo wanapoomba, waumini unapoomba, waombaji mnapoomba, waimbaji wanapoomba, wanandoa wanapoomba, sikiliza ile tabia ya utakatifu. Una sababu ya kumwambia Mungu, unanijua mwanao, unanijua nilivyo, ninaomba Bwana uwe na mimi mahali hapa. Bwana anakuonekania, maana anasema wewe aliye mtakatifu ndiye ana sababu ya kumuona Mungu. Hebu piga makofi yako mwana wa Mungu. Jazwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, zingatia utakatifu, tunza, tunza utakatifu. Utakatifu unasema una nafasi ya kumuona Mungu, lakini huleta utimilifu na furaha na raha kwenye maisha ya mtu. Huo utakatifu. Kristo Yesu atukuzwe. Unajilinda, unajitunza. Kuna watu sio watakatifu na wengine wamekabidhiwa majukumu kwenye, kama tulivyowakabidhi jana, kuna baadhi ya watu, si ndio? Ukikosa utakatifu, shemasi kama shemasi. Nina ushuhuda wa watu kadhaa ambao Mungu aliwashughulikia. Baba mchungaji mwingine ni shemeji yangu, ni mke wa kaka yangu. Kaka yangu, ambaye ni binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu, mke wake. Sasa huyu mama akaokoka mahala fulani, akapewa nafasi ya ushemasi. Kama Biblia inavyosema, yeye alikuwa anaondoa wanamotia sandukuni.
Yeye anafanya nini? Anaondoa, anaweka, anaangalia kwenye macho. Yule mama nasikitika, ni mpaka leo ni mwehu, na kiwehu kikipanda anaanza kuhesabu hela kwenye mikono mitupu. Namwombea rehema, Mungu amsamehe. Mungu amsamehe na amrudishe. Yesu atusaidie sana. Kuna baba mmoja ambako binti yangu alikuwa ameolewa. Yeye naye alizichapa sana za dini. Yeye alikuwa mhasibu. Zilikuwa zinachapwa baba. Mungu akamwezeka ukoma. Na bahati nzuri akatambua ukoma umekujaje, maana Mungu alisema naye. Halafu kurudi kanisani kwenda kutubu akaona aibu. Ila watu wanawaambia hii tatizo imetokana na nilikuwa nazichota sana, na Mungu alisema amenishughulikia. Nenda katubu, watanionaje? Utakatifu unakufanya ujilinde, ujiepushe, hautaingia kwenye maeneo kama watu hao walipoingia. Ukikabidhiwa utajilinda. Kristo Yesu atukuzwe. Dunia haiko na utakatifu, inaweza kukushawishi kwa sababu wewe unaishi kwenye jamii hii ile ile, ila lazima uwe tofauti nayo jamii. Kuna wakati tunapeleka mahindi, msaada wa mahindi miaka ya 2000 hapo, nikafikisha mahali fulani mahindi tani za kutosha, alafu wale wananzengo na viongozi wakanifuata muda wa usiku, wanasema kijana, nimekuja na bahasha za kaki. Unazijua kaki? Kaki imetuna mzee, sio hii ndogo kama hii. Zipo zingine za kama hapo katikati hapa, ipo inakuja imetuna mzee. Wanasema kijana, achia mzigo, wewe pokea hii kaki. Wananitajia kiwango kilichomo. Sijawahi hata kuikamata kwenye maisha yangu kwa wakati huo, sikuwa sijawahi. Akanambia ni wakati wa wewe kuchanua, chukua kijana uende. Hii ni shirika la dini, nani atakufuatilia? Hii ni kanisa, mali ya kanisa, haina mtu wa kukufuatilia. Kula. Nikamwambia mzee, sikiliza, hivi unaelewa huu msaada umetolewa kwa ajili ya maskini? Anasema ninalijua hilo, lakini chukua ukae na watoto wako. Nikamwambia sikiliza, siwezi kula damu ya maskini ama mjane mmoja, maana hii ni damu yao. Wakaniambia utakufa maskini. Nikamwambia hiyo sio la kwako, anayejua maisha yangu ni Mungu, wewe huna lolote. Wakatengeneza zengwe. Yesu Kristo atusaidie. Siku nimeondoka, nimekabidhi kila kitu, nimeenda. Tumepanga siku ya kuja kugawa. Tulipokuja kufungua hivi na hesabu magunia kadhaa kugawa, nikashtuka, kumbe bwana jamaa walifungua wakaondoa, wakajipa. Simamisheni, simamisheni, msigawe, hesabuni mzigo. Wanahesabu yamepelea. Vipi? Tumepoteza. Tunaanza utafutaji mizengwe, utafutaji. Baada ya muda kidogo, na tunatumiwa polisi, wanakamatwa sungusungu, wanawekwa ndani, na baadaye kesi ilifunguliwa, nikashtakiwa, naambiwa nimeshtakiwa na jamhuri. Kamtu tu, sio serikali, kamtu kametengeneza mazingira kwa sababu kako kwenye madaraka. Naambia umeshtakiwa na jamhuri, umeisingizia serikali imekuibia mahindi. Mimi sijasema, bado natafuta. Wewe nani amekuambia? Utajibu mahakama. Nilienda mahakamani nikasimama. Ni kwa sababu kilichonipeleka mahakamani ni kule kusimamia utakatifu wana wa Mungu. Yesu atusaidie sana. Lakini acha nikatishe hivi, kule Mungu aliniokoa. Amen. Kesi ilikuwa inaelekea mwisho mwisho, naambiwa utafungwa miezi 6 na ulipe mahindi yote. Halafu Bwana akatokea. Haleluya.
Simama na utakatifu hata kama uko kwenye ofisi yako, wengine wanataka mpige panga kitu fulani. Simama na utakatifu. Nataka nikwambie utakatifu unalipa. Utakatifu utamuona Mungu kwenye maisha. Utashuhudia Mungu atakuja kwa namna yake. Ndio utasema nimemwona Mungu ametenda, nimemwona Mungu amefanya kwenye maisha yako. Mungu akutukuze na akuinue kwa ajili ya utakatifu utakaoshikilia. Amen, amen. Cha tatu ambacho ni nguzo kwenye maisha yako Mkristo ni maombi. Maombi. Ukristo hauwezi kwenda bila maombi, bila neno la Mungu, bila utakatifu, bila maombi hauwezi kwenda. Nimeweka hii nikutie moyo, nenda na vitu hivi, nenda kwenye maombi, kapiga maombi. Maombi yasikatike kwenye makanisa yetu. Maombi kwa mtu binafsi yasikatike. Maombi kwa viongozi yasikatike. Maombi kwa waimbaji yasikatike. Ombeni. Maombi ndiyo ini chachu ya kukuinua ambayo inatengeneza mazingira mazuri. Amen. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5:17. Utasoma mahali pale. Hebu kimbia.
Anasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Kristo Yesu asifiwe. Maombi ni sawa na moto kwa Mkristo. Tunaona pale wamama wanapika na jana walipika. Ingelitosha leo wasiwashe moto kwa sababu jana waliwasha moto. Wakaweka tu masufuria yao, si chakula kingeiva, si ndio? Jamani, nawauliza, chakula kingeiva, si ndio? Kwa nini? Moto umefanya nini? Maombi ni moto ambao unahitajika kila siku uwashwe. Wakristo msiache kuomba, kanisa lisiache kuomba, ombeni. Huo ndio moto unawasha kwenye maisha yetu ya kiroho, unatupandisha kiwango, tunakomaa, tunaiva, ni kwa sababu ya maombi. Roho Mtakatifu ataendelea kutuhudumia kwa sababu ya maombi tunayokuwa nayo. Kwa hiyo kila mmoja achochee maombi kwenye maisha yake. Oh, haleluya! Ni wakati huko nyuma tulikuwa wasukuma wenzangu tole na maji kome yangu. Kwa Kiswahili kikome ni nini? Luganga. Nini? Jikome. Vikao vilikuwa vinafanyikia kwenye jikome. Yaani jikome ni ule ule mnakusanya kuni, mnakoka la moto yale magogo. Mtakuwa mnachochea, mnafanya nini? Mmekaa pale, ndo mzee anatoa hotuba pale ama mafundisho kwa familia. Wakati mwingine wafugaji walikuwa wanakusanya nini? Yale muyanga, yale mavi ya ng'ombe yaliyokauka wanachoma pale. Na viazi tulikuwa tunaweka humo, zinaiva, ukatoa kiazi kimoja kizuri kitamu, unashughulikia vizuri. Alafu jioni mko pale mmekaa, kila mmoja anasogeza kivyake, eti kakipoa moto unasogeza tena, mnasogeza tena, joto linaendelea kufanya nini? Kuongezeka. Kristo Yesu asifiwe sana. Kwa ufafanuzi huo, wewe Mswahili utaweka nawe jina lako sasa. Sasa kwenye nyakati hizo za moto, za shikome, tulikuwa tukiwasha moto hivyo, tunakaa tunaota. Mbwa walikuwa hawaingii kwenye shikome wakati tuna nini? Kuna moto, si ni kweli? Ila msiku hamkuwasha moto kwenye shikome, moto ukazimika, amebaki majivu. Utamkuta nani? Mbwa amefanya nini? Tena na majivu ameyaparua parua, akajikunja hapo. Au niliwahi kuona mimi peke yangu? Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Inamaanisha nini? Ni hivi.
Mkristo maombi yakizimika, maana yake yanabaki majivu, hakuna moto. Pepo mchafu anaweza kuja kama yule mbwa anayekuja kwenye shikome wakati moto umezimika. Pepo mchafu anaweza kuja kwa Mkristo na akastarehe kwenye kajotojoto kale. Kwa sababu gani? Hakuna kinachomuunguza, hakuna moto, na akatulia mahali pale. Uzinzi unaweza kuja kwa Mkristo asiye na maombi ukatulia mahali pale, ndio wako kambwa. Wizi unaweza kuja kwa Mkristo asiye na maombi kakatulia mahali pale. Uongo unaweza ukaja, ndio wako kambwa, kakatulia mahali pale. Nini? Hana moto. Yesu atusaidie. Hivi ninaeleweka? Mnanielewa eti? Kwa hiyo ili tuwe salama ni lazima tuwe waombaji. Unapokuwa mwombaji, moto wako unawaka, unazuia ile wadudu, wale wadudu wa uharibifu, kama hayo mauzinzi, hayo mausengenyaji, hayo maugomvi, hayo mausuda na chuki za ovyo. Uto ndio tumbwa tunachosogea kwenye vikome ambavyo moto umezimika. Sikiliza, unapokuwa mwombaji hawatasogea. Nini? Kuna moto. Na hata wale ambao jana nilisema huwa wananyemelea makanisa ili wayazime, ukiwepo moto hawasogei, watakimbia. Nini? Kuna moto. Moto unatokana na nini? Waombaji, mabinti waombaji, vijana waombaji, akina mama waombaji. Na nyinyi mliokuwa kama mimi mmezeeka, mnasema mwayo kangira banikini jaji uko maombi jaki uweweki tutashuka. Unavuta shuka lako eti wa vijana ndo nendeni kwenye maombi. Mungu anaombwa tu na watoto. Wewe wote mno. Wewe sio Mkristo. Wewe huwezi kujaribiwa. Kama shetani alimfuata Yesu, tena amemaliza maombi ya mfungo ya siku 40, anamfuata mahali pale. Wewe kwa nini huombi? Yesu mwenyewe mtangulizi na mwenye kanisa alikuwa muombaji. Wewe huombi kwa nini? Kristo Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tuende kwenye maombi. Hebu turudie, nimesema nguzo ya ngapi hiyo? Ya kwanza inaitwaje? Ya pili inaitwaje? Ya tatu inaitwaje? Haya yote ni ya kwetu, lazima usimamie. Mkristo mwenye neno, Mkristo mtakatifu, Mkristo wa maombi, huyo ogopa. Ana moto wa Mungu, ana nguvu ya Mungu, ana uwezo wa kiungu. Yesu asifiwe. Lakini bado nguzo moja nikamalizie kwa muda wangu sahihi. Nguzo ya nne ambayo inaifanya sasa madhabahu ya Mkristo itembee vizuri ni sadaka. Haleluya. Mkristo huwezi kuishi bila kutoa sadaka. Mkristo anayekwepa kutoa matoleo ni sawasawa na kiti chenye miguu mitatu, tena kingine kimevunjika, kingine kimevunjika, sijui kipo wapi ambacho hakina mguu. Hiki nyinyi mliona, si ndio? Wewe kweli ni mtakatifu, una neno la Mungu, una maombi, lakini sio mtoaji, utoi. Sawasawa na ile walivyobeba likapinduka, si ndio? Maana hautaenda mbali, utaisha tu. Kwa sababu gani? Sadaka ina sehemu yake kwenye Ukristo. Pamoja na muda huo wote na kukimbia, nataka nikupe machache sababu ya mguu huu kuwa ni sehemu ya kuimarisha Ukristo wako. Kristo Yesu asifiwe sana. Nikupe maneno machache, si ndio? Wangapi wanakubaliana? Niseme machache tu, nipendelee hapa. Kwingine nimepita nimefunika, ila hapa nipendelee kidogo, si ndio? Haleluya, amen. Kwa nini? Kwa nini sadaka? Kutoa sadaka ni lazima kwa sababu, hebu soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:36 hadi 39. Maana Sadaka ni mlango wa kupokelea mahitaji yetu. Utanielewa? Sadaka ni mlango wa kupokelea mahitaji yetu.
Amen.
Soma hapo
18
36 anzia.
Anasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Anasema ndiyo, akakaribia akasema, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka, ndiyo, ndiyo, endelea, ndiyo, ndiyo,
Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie.
unisikie Bwana, ehe, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi ukayaramba.
Hebu mshangilia Kristo Yesu kwa uzuri Bwana. Amen. Amen. Sikiliza, sadaka na maombi yani vinakwenda pamoja. Eliya wakati anakwenda kukabiliana na manabii wa Baali, ilitosha, si yeye ni nabii, ingelitosha tu kusema Bwana shusha moto, likashuka. Lakini wakati ule ili aunganishe unabii wake na Mungu, anasema Biblia inasema akatoa sadaka ya dhabihu ya kuteketeza. Alipoitoa ile sadaka, ndipo anapeleka dua yake kwa Mungu. Anamwambia Bwana, mimi ni nabii. Kwani Mungu hakujua kama ni mtumishi wake? Mungu alijua, na ya kwamba ndipo umenituma nifanye shughuli hizi zote. Bwana najua amemtuma, lakini anamwambia sikiliza, sasa nenda kafanye. Akafanye nini? Kwa sababu mbele yake kuna sadaka, anaamini nimetimiza kigezo, sasa ninapeleka maombi. Utakatifu usije yenyewe usiseme, maana ni nabii ameishi kwenye kujitunza, kwenye utakatifu. Yeye ndiye ndani yake kuna neno la Mungu, na Biblia inakiri ya kwamba hata imani tulio nayo imejengwa juu ya mitume na nani na manabii. Kwa maana hiyo neno la Mungu lilikuwa ndani yake, na Mungu alikuwa anasema naye moja kwa moja, akimwambia habari ya watu wake. Mahali hapa Eliya haikutosha abaki hivyo, alishike na hayo. Alipotaka kwenda kwa Mungu wake kuzungumza naye, akatoa sadaka. Halafu Biblia inasema ndipo mbingu ikaachilia moto, ikaleta majibu, na watu wakasema kumbe Mungu wa Eliya ndiye mleho ninga mleho. Labda hujanielewa, nenda kwa Ibrahim, kitabu cha Mwanzo sura ya 18, pengine hujanielewa. Mwanzo 15 mstari wa 8, uendelee mbele. Kimbia haraka sana, ninakimbia sana rafiki yangu. Mwanzo 15 mstari wa 8 anasemaje?
Anasema, akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi?
Anasema Ibrahimu ameenda moja kwa moja hapo jamani, tuende pamoja. Ibrahimu amenyoka moja kwa moja, alikuwa na mazungumzo na Mungu. Alikuwa kwenye mazungumzo na nani? Na Mungu. Wakati Mungu anamwambia utarishi nchi, watoto wako watarishi, wanao watafanya hii, watarishi. Akasema ninahitaji nipate kujua mambo haya. Anamuuliza Mungu, e Bwana, nipateje kujua mambo haya?
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3.
Mungu akamwambia, hapo ndio ugomvi unaanzia. Ameenda kwenye maombi kichwa kichwa, alafu Mungu anamkumbusha ukitaka upokee, anza na utoaji. Anamwambia nipatie nini?
Ndama na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
Ehe, endelea.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake.
Ehe, ndio.
Ila ndege hakuwapasua.
Ehe,
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
ehe, ehe,
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshukia Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
ehe, ndio.
Bwana akamwambia Abrahamu, Ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Ehe, ehe,
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Ndio.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Ndio.
Lakini wewe anasema, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani.
Piga makofi yako kwa Kristo Yesu.
Utazikwa.
Sikiliza hapo, umepatapata kitu. Ibrahimu ameenda, anamwambia Mungu, nitajuaje mambo haya uzao wangu? Ninayajuaje? Ambia hatuendagi hivyo, utaratibu ni hivi, lete sadaka, lete kwanza, toa sadaka. Mungu anaitaka. Kwani Mungu wako salimchagua Ibrahimu mwenyewe kama alivyokuchagua wewe, si ndio? Na alimjua Ibrahimu ni mtu wake na mpango naye kama alivyo kwako. Lakini ili aseme na Ibrahimu akamwambia utaratibu, toa. Ibrahimu, Biblia inasema alipotekeleza, Bwana akasema, sikiliza, uzao wako utakwenda utumwani. Mzee anasikiliza Ibrahimu, watakuwa watumwa, watatumikia hao watu miaka 400. Wakati huo Ibrahimu hata ule uzao mwingi haujawepo. Mungu asaidie sana. Utakwenda utumwa miaka 400, lakini nitawaboresha huko, watatoka ukiwa na mali nyingi, ila wewe hautakwenda kwenye utumwa ule. Utakufa katika hali ya amani nyingi, utakusanywa na baba zako ukiwa mwenye afya na amani. Unajua sisi wakati mwingine mpaka unaenda tu, unaenda kufa, hujui mwelekeo wa familia yako, hujui. Yesu atusaidie. Mungu anasema na watu wake. Mungu anasema na kupitia hiyo. Nimefungua kidogo, si ndio? Kaufungua kidogo hapo. Kwamba sadaka, zaka, michango kanisani ni muhimu kwa Mkristo yeyote. Ni nguzo muhimu sana. Ukikwepa wewe umetengeneza uharibifu kwenye Ukristo wako, hautasimama. Kristo Yesu atukuzwe. Kristo Yesu asifiwe. Nikuongezee mwingine, kwa hiyo hata kama tusisome Matendo ya Mitume ile, si ndio? Si ndio? Si tunamfahamu Kornelio? Wewe umeenda tayari. Haya, soma.
Anasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kitalia, mtu mtaua, mcha wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kwa ukumbusho mbele za Mungu.
Piga makofi mbele za Bwana. Mpigie makofi Jehova. Haleluya. Huyu jamaa anajishukuru, ni mwombaji. Nguzo ngapi? Ni mtakatifu kwa sababu alikuwa mwongofu, ameongokea kwenye dini ya Kiyahudi. Ni mataifa. Isipokuwa bado hajamwamini Yesu. Lakini jamaa linatoa sadaka, linatunza maskini, linatoa sawasawa na sheria yao, linafanya hivi, lakini liaminifu saa ibada linaomba. Mbingu ikaliona Bwana. Kwa nini? Linatimiza vigezo. Ikabidi Mungu mwenyewe atume malaika kwenda kwa huyo mtu na kuambia sadaka ni mlango wa kupokelea. Kornelio, mbingu ikamtumia mjumbe ikamwambia, sikiliza, sikiliza, wewe ni mtu mzuri. Cha msingi ni kitu kimoja, sadaka ziko kule zinakumbukwa na maombi yako kule yanakumbukwa. Mbona uniangalii? Yanakumbukwa. Yesu asifiwe. Haleluya. Yanakumbukwa na Baba. Sasa amesema hivi, tuma mtu aende kwa mtumishi wa Mungu Petro, yuko pale Yafa, akaletwe hapa akupe mambo ya kufanya kwenye maisha.
Sasa Mungu anakuambia hebu nenda katende. Siku moja anakuambia nenda kamtume, akakutuma nenda kwa mtumishi wa Mungu. Baba yako mchungaji Andagoti ana mambo ya kusema. Mtumishi wa Mungu baba yako mchungaji Roke ana mambo ya kusema. Mchungaji Zakayo ana mambo ya kusema. Na wengine Mungu anakuambia na kusemesha nini umefanya, umetimiza kigezo. Maana yake nini? Kiti chako miguu yake minne yote kinatembea, kimeshikwa vizuri. Oh, neno la Mungu limeshika. Oh, utakatifu umeshika, maombi yako vizuri, alafu unatoa. Wengi wana viti viwili, wengine kiti kimoja, wengine viti, na hasa hiki cha mwisho hiki. Hey. Unaweza ukakuta kanisa la watu 50, Sydney, kuanzia 50 au 20, ila sadaka 5,000 uzikawe kwa hao wanatoa ngapi ngapi? Mia mia. Yesu atusaidie. Mimi ni mchungaji najua, na natembelea mahala. Wakati mwingine naweza nikamwambia mchungaji kiongozi hapo, naomba wakati wanahesabu mashemasi na mimi nione. Naweza nikaona, hawezi nizuia, nitaona, ila siku nyingine. Amen. Unakutana na hesabu sasa imekuja leo, nimepokea taarifa, nitapata idadi ya watu, halafu nije niigawanye na sadaka ya leo. Katibu utaniambia, utanipa ushirikiano. Unaona watu wangapi? Kusanyiko, kusanyiko, kusanyiko kubwa kubwa, halafu naenda kahesabu lina watu mpaka tumebanana nyumba. Ukikutana na 20,000 30,000 usishangae. Ujue hiki nguzo hii moja tuko nyuma sana sana sana. Wakristo wenzangu, naambia upone. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Mguu huo ushike vizuri, utakuimarisha. Nakupa ushuhuda, nikupe ushuhuda.
Amen.
Hivi unavyonitazama ni mtu aliyeishiwa, aliyeishiwa, ila ni mtu aliyetoa na anayetoa. Amen. Ni mtu aliyetoa na anaye, sitegemei kuacha kwa sababu ninajua. Nifika mahali mpaka wananiuliza kanisani pale kuna watu wana mishahara yao, kuna watu wana biashara zao, lakini tukiingia kwenye uchangiaji lazima niwapige bao. Kwa sababu gani? Ninajua ninachokifanya. Na ukija mwezi tuna changizo la kila mwezi, kila mwezi mzee. Kila mwezi, maana ulitupa hasira kwenye kichuguu. Sasa tukakasirika, kila mwezi tuna changizo. Sisi hatufanyi kwa kila mwezi, mwisho wa mwezi changizo, na kila mwisho wa mwezi piga hivi. Nimetoka hiyo wiki iliyopita, tandika hela ya kule, hebu sema hela ya heshima, hela ya heshima, pika. Kwa na daktari mmoja alijitutumua, akasema mimi na mke wangu tumefanya hivi, nikasimama mimi nikapiga ya kwangu inayomzidi na mke wangu akapiga ya kwake. Nikasema sasa, haleluya. Afu nikitoka hapo nimekutana na mpendwa, usi unanibariki, si unanibariki. Nimeona hapo umenyosha bahasha, sasa si Bwana amerudisha. Haleluya. Si umenibariki baba mchungaji. Sasa shida ni nini? Raha baba. Ndivyo ilivyo kwa mtoaji. Sikiliza, unapotoa usitegemee unaishiwa. Bwana anafungua milango mingine, wewe anakupatia, maisha yanaenda. Jaribu, endelea tu na huo ubahili wako, ule unyimifu wa kumnyima Mungu. Unajizuia, unazuia kupokea kitu kipya. Kristo Yesu atukuzwe. Bange mwina mami endongu numkayibolela tukaisanga yanaoza masandukuni huko.
Wanazo nguo akina mama, au siwaangalie, wana masalfeti na mabegi na makabati yana nguo mpaka za zilishapitwa na fashion, hata anaona aibu na kulivaa. Anayo anategemea nini? Siku ya parapanda watoe wagawane wajukuu. Na wewe ni mtambo, mwambie wewe ni mtambo. Haleluya! Ondoa. Mungu akatengeneza mfano mmoja katika ulimwengu huu. Kuna bahari moja inaitwa bahari mfu, inapokea tu, haitemi, inapokea ila haijai, haijai, haijawahi kujaa na haitajaa. Yenyewe maji yanaingia, ingia, yakiingia halijai, ila yale yenye mikondo ya kutoa linapokea na kuingiza, yana wakati yanafurika. Na mimi ninatamka, nyosha mkono wako kwenye nguzo nne zote, ambao nasema nguzo nne ni za kwangu. Nitakwenda kusimama kwa nguzo nne, nitakwenda kusimama kwa nguzo nne. Na mimi niseme Bwana akubariki, uende kupokea, nenda ukafanikiwe mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Niombe usimame, niombe usimame. Kwa muda huo niliombesha sana, nikaomba na watu wa Mungu ambao walihitaji kujazwa Roho Mtakatifu, walihitaji kuponywa magonjwa yao. Tuliomba, tukaona mkono wa Mungu jinsi watu ulivyowagusa. Na leo